Kubwa ambacho nimejaribu kukinoti na ambacho kimenipa nguvu zaidi ni kwa namna ambavyo nipata huduma hii ya tofauti sana. Ni kipindi ambacho kwa mara ya kwanza online nilisikiliza nikiwa na ndugu yangu Mambo, na ndipo ambapo nilianza kushawishika kwamba kuna ukweli uliojificha ambao tulikuwa tuupati, lakini kwa sababu ya mass media hizi zinaturahisishia kupata vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa na utamaduni ambao tumeuzoea kuishi. Na utamaduni wenyewe ni ule wa kukaa na kuhukumiwa kila kukicha, kila panapotokea nafasi ya kukusanyika tunapata hukumu. Yani haufunguliwi, unafungwa. Yani sana sana tu unapata mafundisho ambayo yani unapata mzigo zaidi ya ulio nayo. Na wakati mwingine pia tunaweza tukawa hatusongi mbele kwa sababu tu ya kuangalia ni nani anasema nini tofauti na Biblia inasema nini, kwa sababu Mungu ni neno na neno ndio hii ambayo tumeiacha na kusikiliza maneno mengine ya kiufundi ambayo mara pengine huwa inatuleta down sana. Sasa wakati mwingine huwa unajaribu kutafakari, unasema hivi ni wapi nilipokosea? Mbona kila nikijaribu kugeuka naona nashtakiwa, nikigeuka huku napata mashtaka, nikienda hivi naambiwa bana we utaangamia. Sasa hayo maneno mara nyingi sana huwa najaribu kutafakari yanatoka wapi. Kumbe sometimes unaweza kukaa ukajaribu kutafakari kwamba kumbe kitu ikijaa jambo fulani ikijaa ikatoka, haitatoka tofauti na kilichoingia tangu mwanzo. Kwa unaweza ukaweka jambo ndani ya hichi chombo kwa mfano, ukaweka kama umeweka maji utaona tu itaenda na ikishajaa kitakachotoka ni maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno pia ni hivyo hivyo, kilichoko ndani ya moyo ikishajaa ndicho hicho hicho kitakachotoka. Aidha inaenda kumjenga anayesikiliza au itambomoa au itamtonesha au itamtengenezea kidonda. Ndio kitakachotoka ndani ya moyo kilichojaa. Kwa hiyo kinachojaa ndani kinaweza kikakujenga, kikakufanya ukakua au kikakuharibu kabisa. Na namshukuru Mungu sana kwamba mzee wa neema amekuwa ni wa neema kwangu, na Mungu pia ameonekanika sana kwa sababu ameleta huduma ya uhakika na yenye ukweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza vitu vikubwa sana. Wakati mwingine maneno, hayo maneno ndio kila kitu. Ufundi mwingine inatupeleka kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kusema hayo yote, mimi namshukuru Mungu na Mungu awabariki sana.